Kauli zenu zimetoka. Sasa Naibu Rais William Ruto leo amewataka wanasiasa kuwahusisha Wakenya katika mchakato mzima wa kuandaa ripoti ya BBI, kwani wao pia wana maoni yao na masuala mbalimbali ambayo wangependa wayaelezee na yatekelezwe. Ruto amedai kwamba baadhi ya viongozi wanawatapeli wa Kenya kupitia ripoti hiyo ya BBI, na vile vile wanasema kwamba alisisitiza kuwa taifa halitafikia umoja na mshikamano endapo viongozi hawatofikia maridhiano ya kweli. Naibu Rais alisema hayo akiwa katika kanisa la ACK Kakamega alipokuwa amehudhuria maombi na mchango wa leo siku ya Jumapili.
And God loving.
Nasikia siku hizi tunaanza kusahau wimbo wetu wa taifa, where we say God be our shield and defender. Siku hizi nasikia tunaomba reggae au dansi ya reggae ndio inatuongoza. We have to be careful, la sivyo tusipotubu na Mungu atatumaliza hata na nzige. Kenyans have to repent. This is biblical.
Hii mjadala ya BBI haiwezi kuwa ya wanasiasa na viongozi peke yao. Hii mjadala ya BBI, hata mama mboga ako na maoni, hata mtu ya bodaboda ako na maoni, hata mtu makanga ako na maoni, asikizwe. Hata yake ni ya muhimu, kwa sababu taifa hii ni yetu sisi wote.